Mambo ya Ndani Mwigulu Nchemba amepongeza jeshi la polisi mkoani Simiyu kwa kupunguza vitendo vya uhalifu wa makosa ya mauaji kutoka 78 mwaka jana hadi 48 mwaka huu, huku makosa ya ubakaji yakipungua kutoka 80 hadi 74 kwa kipindi cha Januari hadi Agosti mwaka huu, tofauti na mikoa mingine ya Tanzania bara, na hivyo kupunguza misongamano katika magereza. Akizungumza na askari wa vikosi mbalimbali vya wizara yake, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake mikoani kwa lengo la kusikiliza changamoto mbalimbali zinazowakabili askari hao, amesema.
Biashara imedhibiti kwa kiwango kikubwa uhalifu na mwitikio wa wananchi umekuwa salama. Kwa hiyo kwenu muendelee kusonga mbele, pambaneni bila kukoma na masuala haya ya mauaji ya ukongwe. Haka katabia kalishamiri sana mikoa hii ya kanda ya Ziwa, na hata niliambiwa kulikuwa na task force ya kufanya kazi hizo inajulikana kwamba kuna vikosi vya kukodiwa. Mtu akikodiwa na mjomba wake anajua watu wa kufanya kazi hii. Tushirikiane mikoa yote ambapo hawa watu wanakusanya task force za aina hiyo, kuwakamata na kuwafikisha katika mkono wa sheria.
Hata hivyo, Waziri Nchemba amesisitiza ushirikiano baina ya jeshi la polisi na wananchi kwa kuhakikisha wanawafichua wanaohusika na vitendo vya mauaji ili waweze kufikishwa katika vyombo vya sheria.
Tulitengeneza mtoto wa anasa katika kila mkoa wa kuwafikisha, na kwa mkoa wa Simiyu na yenyewe ni moja wa mikoa ya kanda ya Ziwa, tuingie kwenye msako wa watu wa aina hii. Kwa hiyo vikosi vyote vile vya kukodiwa vinaweza vikawa vinafanya matukio hayo mkoa mwingine na vikawa mkoa mwingine. Popote pale tunapopata taarifa hizo, tuwasake na tuwafikishe katika mkono wa sheria. Nilielezewa wengine wanakuwa Tabora, waliua kule, wengine Katavi, wengine Uyui.
Kwa upande wake, kaimu mkuu wa gereza la mkoa wa Simiyu, mrakibu mwandamizi Dominic Marwa amesema kuwa gereza la wilaya ya Bariadi halina uzio na uliopo ni uzio wa miti, jambo ambalo ni hatari kwa watumiaji, kwa watuhumiwa na wa mauaji pamoja na ubakaji.
Hakuna msongamano wa wafungwa katika mkoa wa Simiyu isipokuwa katika gereza la wilaya ya Bariadi ambapo hadi tarehe ya leo kuna wafungwa 74 mahabusu 245, jumla yao 319. Uwezo wa gereza ni wahalifu 150 tu, hivyo msongamano ni asilimia 112.6. Kwa sasa msongamano umepungua kutokana na utendaji wa mahakama kuimarika na kumaliza kesi kwa wakati. Hivyo wanaomaliza kesi wanahamishiwa magereza mengine na mahabusu wanapelekwa gereza kubwa la Malya kusubiri kusikiliza kesi zao Mahakama Kuu ya Shinyanga.
Mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka amesema kuwa mkoa wa Simiyu ni mpya kiserikali ambao una changamoto nyingi zikiwemo za ukosefu wa makazi ya askari, na hivyo ni vyema kuwepo kwa kipaumbele cha ujenzi wa nyumba ili waondoke kuishi uraiani.
Mkoa wa Simiyu ni mkoa ambao ni mpya kiserikali, ambao changamoto zake nyingi nimetueleza, na naamini vyombo vimeandaa taarifa nzuri sana kutueleza, na zingine nimejionea kwenye yale maeneo ambayo nimetembea. Maombi yangu makuu ni yale niliyokuomba jana kwamba kama mkoa ungehitaji na sisi nyumba ambazo zijengwa kwa ajili ya vyombo vya ulinzi askari, basi Mheshimiwa Waziri uweze kutoa kipaumbele pia kwenye mkoa huu ili askari wetu pia watoke kwenye mpango wa uraiani, na ni vizuri tu tukaweza kupata makazi ya askari kama mkoa.
Na kutoka huko Simiyu hivi sasa tuelekee